Want to say thank you. Our agents who were in the polling station and stood firm and made sure that people who do not know how to write are not misled, that everybody voted and there was no monkey business. I want to say thank you. For this great team, pongezi. Pongezi. Mimi nimeshukuru. And of course, NMCs, members of the County Assembly, from Nyandarua and elsewhere, wale walikuwa pale. And our MCAs have been very good, by the way. Kwanza wale wa Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Nairobi wachache. Wengine ni watu ya Kasongo. Na Laikipia, mimi nataka niseme asante. Na mimi pia, I am a fair person. Mimi ni mtu ya shukurani. Siku utanihitaji, I am available. I am available. Na mnanijua mimi. And you know why many people want to come to DCP? Because kiongozi wa DCP ataingia gari akuja kwako akupigie debe na bila kuchoka, si ndio? Nyinyi kwanza mnachoka before mimi. Wewe umeniita kwako unaanza kusema mkubwa sasa tumechoka, wacha tusimamie hapa. Na wewe ndio umenialika. Mimi, you know I have energy. Si ndio? I have a lot of energy. For what you have done in Ol Kalou, I want to promise you I'll be there for you. And if my word can make your life better, my word will be there. If a photograph with me can make your life a bit simpler, it will be available. If you want me to come and stay overnight kwako, ndio nitatua ile shida iko, mimi nitakuwa. Mimi unajua Reverend Dorcas amenipatia ruhusa. Mimi sio lazima nilale hapa. Kwa sababu anajua hata nikilala nje mimi sina maneno, mimi niko kazini ya kufukuza Kasongo. Anajua wherever I am niko kazini ya kufukuza nani? Yeah, because hata yeye alimuaibisha na watoto wake. He embarrassed this lady. Alikuwa anamuombea kila siku kumfukuza kwa ofisi na kufukuza watoto yake. So hata yeye ananiombea na anajua pahali niko ni kazi ya Kasongo. Na mimi kwa sababu siendi usiku, gari yangu is like a wardrobe. Mimi nalala pahali giza imeingia. So kama niko karibu na kwako, ikifika 6:30 unipatie pahali ya kulala. Na mimi unajua si msumbufu. Asubuhi mkate na chai mimi nasonga. Sina mahitaji mingi. Hata kama hakuna shawa, kama iko maji ya karai, mimi najua. Mimi natoka nafanya nini? Aenda. Juzi wa Jiko wa Moya amenipeleka Kipipiri mpaka usiku. Nilikuwa nikuja nilale hapa. Kufika Nyahururu imekuwa giza. Nimetafuta nyumba, nimelala. I'll be available for you. Na ninataka tukimaliza hii tukubaliane, because I want to travel to the US next month. Before I go, tugurumishe kidogo hapa na pale, si ndio? Wale wako tayari tugurumishe. Nataka nigurumishe hii Embu next week, nigurumishe Meru kidogo. So whatever we need to do hapo Kiambaa, we need to do something. Yeah? Laikipia hapo Nanyuki, so tutakubaliana. So mimi nataka sasa niseme asanti. SG ukuje ujue what to do. Sasa wewe hii chama uendeshe. Mimi sasa na mambo ya mlima nimewachia nyinyi. Mimi sasa mniwachilie. Nimsaidie mwezi peke yake. Kutoka hapo nihamie pwani. Nikitoka Amerika niende straight to Mombasa. Hata nitatafuta ndege ile naenda direct mpaka Mombasa. Mimi niko na boma hapo Kilifi, nikae hapo. Nipanga pange pwani vizuri. Toke hapo niende Western. So nyinyi mchunge boma, mtachunga. Na hii boma iko sawa. Hii boma iko sawa, iko safi. Iko safi. Iko safi. Na hakuna maneno mengine, chama ni hii. Chama ni hii. You know that. Si results muko nazo. Si ilikuwa chama 9. Muko na result ya muna. So wewe ukitaka kujiconfuse, it's up to you. It's up to you. And also this is a party where the party leader Is a serious political mobilizer and is a serious orator and he is a man who does not need to be pushed to go to work. Ni mtu anakosa kazi. Mimi nakosa kazi. Juzi mimi nimeita hii akina Nyoto hapa, nasema nataka niende, wao wenyewe ndio wanasema ngoja kidogo, ngoja. Mimi nasema mimi niko tayari. Sasa Murango huyu nimemwambia twende, anasema mkutano mmoja peke yake. Jana. Mimi nasema sasa mkutano mmoja hii ni kwenda hasara ya mafuta. Mimi nataka mikutano mingi. So you know your party leader is an active leader and I'll help you. And I am telling you, we must get a minimum of 130 members of the National Assembly. We must get a minimum of 720 members of the County Assembly. We must get a minimum of 20 governors. And we must get a minimum of 20 senators. And it is doable. And we'll work together. Na hii kazi tutasukuma pamoja. Tutasukuma. Kuanzia sasa tumulike Kasongo na watu yake. Na nyinyi mfanye kazi na bidii. And hard work has no shortcut. Effort has no replacement. I want you to put effort. I like what Alois is doing in Juja. Anafanya kazi mpaka mtu mwingine hapo MCA, because anaogopa, anaanza kusema ati Kiambu ati natafuta chama ati pewe direction wa Matangi. That kind of talk. Na nimemwambia huyu MCA anaitwa Mucheke. Hiyo mambo ya kugawa mlima, hiyo ni language ya Ruto. Anybody who is suggesting that the mountain can be divided, hiyo ni mtu ya William Ruto. Na mimi nitakuja hapo Kalimoni. Nataka watu ya Kalimoni waniambie kama ndio ametuma huyu Mucheke kusema ati Kiambu ati ikae peke yake. Lakini nimechunguza ati anaogopa Alois. Wewe sasa unaogopa nini? Si uingie kwa kiwanja wanaume wanane. Why are you fearing? And finally ndio niite Methu. Hapo kwa Kasongo wamekuwa na mkutano jana usiku. Kimeumana. Oh, so tufanye nini? Hii watu ya mlima UDA imekataliwa. So how do we save these people? Ni watu wangu, sasa tutafanya nini? Na watu watafutiwe chama friendly. So wanapanga tu wheelbarrows. Tupakwe rangi tofauti. Wanatoa ile yellow, wanaweka rangi hii na ile. So be on the lookout. When you see a wheelbarrow, tunatangaza, si ndio? And it's very easy to know the wheelbarrow. Ukiona pahali Kawanjiku ameenda, hiyo ni wheelbarrow, si wheelbarrow. You know now it's very easy actually. Hii watu ya Kasongo, wherever they go, we know for sure. Hiyo ndio nini? Because wako na Rurita Kagogo. All these fellows. So Ruto amewambia atawatafutia vyama. Ati atawapatia pesa kando. Ati wakichaguliwa watarudi ati kwake. Kwanza hata kuwekwa atakuwa Sugoi to start with. You know, he's assuming many things. Ati hii watu wachaguliwe alafu ati watakuja kujiunga. He will not be there. But let us be careful about wheelbarrows in the mountain. Number two, he wants to split this vote by creating some two presidential candidates to lightweight hivi. Anasukuma kamutu hapo wate kasimame. Vile ilikuwa 2013, all of us were for Uhuru Kenyatta. Wengine wanajifanya ni wajuaji, mmoja akapata 40,000, mwingine akapata 24. Anybody kwa hii mlima ambaye ako hapa is not with us. And for us here in this mountain, there are only two sides. The side of the community ama kwa Kasongo. You cannot be in the middle. Ndũrĩ rũa-inĩ na ndũrĩ kĩ? Ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ kĩ? It is time now people must decide. Are you with Ruto or are you with the community? The people want to know. And I've been told mkienda kwa matanga, ukisema unataka kiti unaulizwa huko pande gani? Is that true? Wananchi are asking.
And I talked to a leader who called me the other day